Vilio vimetawala katika mazishi ya Abigaeli Emmanuel mwenye umri wa miaka 11, mwanafunzi wa shule ya msingi Mughamo mkoani Singida, aliyeuawa kikatili na baba yake mkubwa Joel Jafet Dule mwenye umri wa miaka 56 kwa madai ya kugoma kwenda kuchunga ng'ombe. Wazazi wa msichana huyo ambaye amepoteza maisha pamoja na baadhi ya viongozi wa kijiji na kata ya Mughamo wameeleza kusikitishwa na tukio hilo huku wakifafanua jinsi lilivyotokea.
Mnamo jana kesho, mnamo muda wa saa 7 hivi tulikuwa kwenye msiba kwa ndugu yetu Leonard Hanje, ndipo tukaja kuambiwa kuna mtoto ameuawa nyumbani. Nilipokuja hapa nyumbani ndio nikamkuta mtoto amepigwa, ameshafariki. Serikali wakaja wakamchukua kumpeleka zahanati. Baadaye tukawapigia maaskari, wakaja jeshi la wananchi wakaja kutusaidia. Mpaka saa 12 wakaja wakapigwa pelelezi wa hayo mambo yote, na tunawashukuru pia kwa sababu wamefanya juhudi mpaka yule mtu akashikwa. Yaani mimi chanzo mpaka sasa hivi bado sikielewi vizuri, maana mtoto aliachwa hapa na mama yake, alikuwa anakaa na yule anampa yule mdogo chakula. Sasa huyu jamaa labda walizozana nini sijui.
Hasa kidogo tukaanza kumhoji mtoto aliyekuwa wamekaa naye ambaye alikuwa anamnywesha yule mtoto mdogo uji, huyu marehemu. Ndo yule mtoto akasema baba yake mkubwa aliambiwa kuna kicheche anakuja kwenye kuku. Kidogo akatoka na kigoda cha kukalia akamgonga marehemu. Alipomgonga ndo akarudi akachukua shoka akaanza kumkata. Na huyo mtoto mdogo wa miaka 3 alipoona mdogo wake yule aliyekuwa ananyoshwa uji wa mwaka mmoja akambeba akakimbia kwa jirani. Ndo alipoenda kwa jirani akawakuta watoto wenzio wanacheza, akawaambia twendeni, Abigaili amepigwa na baba mkubwa. Akaja nyumbani, wale watoto wakakimbia wakaja nyumbani, ndo wakapiga mayowe walipomkuta Abigaili ameshafariki, wakapiga mayowe ndo watu wakaja.
Baadaye sasa tukawaita migambo ya kata ya Mughamo kwamba waweze kumfuatilia mhalifu na kuhakikisha kwamba wameshamkamata. Na pale pale wakati huo sasa tumepeleka taarifa polisi. Baada ya muda wa saa 12 yule mhalifu alikamatwa akapelekwa ofisi ya kijiji, na baadaye basi jeshi la polisi walikuja kwa ajili ya kuweza kufika kwenye tukio na kuweza kutoa maelezo. Baada kuhakiki kwenye taarifa, basi tuliongozana kwenda kwenye mwili ambao tulikuwa tumpeleka kwenye zahanati ya Mughamo. Baada ya hapo daktari akathibitisha, akachukua taarifa na si wakaturuhusu kuchukua mwili kuuleta nyumbani kwao.
Lakini kuhusiana na shoka hakusema kwa kweli. Baada ya kumpeleleza akasema kakataa kata. Kasema mimi nataka nimuone mdogo wangu yule mtoto wangu kwanza, nimuone jinsi alivyo ndipo nionyeshe shoka. Kaambia huwezi kumpelekwa mpaka uonyeshe shoka, na alisema shoka kiko mbali mno. Basi tukamchukua tukiwa tumemfunga na kutuelekeza sehemu alipokificha shoka. Sehemu alipoficha ile shoka ni kwenye kichaka, kuna mtu ulikatwakatwa hivi ndio akakiingiza humo ndani.
Marehemu enzi za uhai wake kwa kweli alikuwa ni mtoto mzuri sana ambaye yani hata mahudhurio yake shuleni hajawahi kukosa shuleni. Ni jana baada ya kuwa kulikuwa na msiba wa jirani hapa, lakini mahudhurio yake ni mazuri sana shuleni na hata maendeleo yake kwa ujumla ni mazuri. Kwa kweli taarifa hizi tumezipokea kwa masikitiko makubwa sana, maana ni jambo ambalo limetustua, limekuwa ni jambo la ghafla mno.
Kaimu kamanda wa jeshi la polisi mkoani Singida ACP Mayunga Raphael amesema jeshi hilo tayari limemkamata mtuhumiwa huyo huku akiitaka jamii kuacha mara moja adhabu zinazotweza utu wa mtu.
Ndugu mwandishi wa habari, tukio lilitokea ilikuwa tarehe 11 mwezi wa 7 2025 majira ya saa 7 kamili mchana huko katika kijiji cha Mgamo, kata ya Mgamo, tarafa ya Ilongero na wilaya ya Singida. Ni kwamba mtuhumiwa aitwaye Joel Jafet Dule, umri wa miaka 59, naye ni mkazi wa Mgamo.
Ndio
Alimwelekeza mtoto wake kwenda kuchunga ng'ombe aitwaye Abigaeli Emmanuel Jafet, umri miaka 11, anayesoma darasa la 5 katika shule ya msingi Mgamo. Kwa mujibu wa maelezo ya mashuhuda, wanasema binti huyo alikataa, ndipo baba yake alipojichukulia sheria mkononi ya kumpiga na kitu chenye ncha kali kichwani na binti akafariki papo hapo. Mtuhumiwa akakamatwa na yuko mbaroni akisubiri hatua za kisheria dhidi yake.
Na kufuatia tukio hilo, pengine jeshi la polisi lina kipi cha kuiambia jamii?
Watoto wakikosea wanatakiwa kuadhibiwa, lakini adhabu aliyopata Abigaili ni kubwa mno. Wazazi tunatakiwa tuwe tuna kiasi. Sasa ukiangalia sasa madhara yake ni kwamba baba huyu kama atakutwa na hatia atatumikia kifungo na ataacha familia yake pengine na mke wake na watoto ambao watakuwa mzigo kwa serikali. Lakini pia kosa dogo tu limegharimu uhai wa binti. Ukiweka kwenye mizania, sidhani kama binti huyo ambaye sasa hivi ni marehemu aliyepigwa na babake mkubwa alistahili adhabu kubwa kama hiyo. Nitoe wito kwa wananchi wa Singida kwamba watoto ni wetu, tunatakiwa tuwalee katika maadili ambayo watawafanya watii wazazi, lakini pia wanapokaidi, hatuna mamlaka ya kisheria ya kuwapa adhabu kubwa kiasi. Adhabu zetu ziwe na kiasi na si adhabu ambazo zitachukua uhai wa mtu, ambazo kimsingi matokeo yake yanaigharimu serikali, yanamgharimu pia na aliyetoa hiyo adhabu. Kwa hiyo tuepuke adhabu kama hizi, hazina afya kwenye maendeleo ya familia wala nchi yetu.